Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alwahid alahad alfardi samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Thumma salatan wa salaman daimain wa mtalazimain ala almab'uth rahmatan lil alamin huwa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, wazee wangu, masheikh wangu, kwanza kabisa namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupata fursa hii ya dakika 5 kuzungumza mbele ya vyombo vizito hivi. Wallahi hata sijui nianzie wapi, lakini insha Allah Waarabu wana msemo mmoja wanasema, waman jitahada wajada, kwamba atakaye jitahidi basi Mungu atampa. Na mimi nataraji kupata dua zenu nipate yale ya kuzungumza mbele yenu inshallah. Kwa jina naitwa Isa Johni Luvanda. Nadhani wengi mnanifahamu kwa harakati zetu, na ukiona kuna Johni katikati unajua kabisa kwamba ndugu yetu hakuwa Muislamu, bali ametoka safari ya mbali huko mpaka hapa aliposimama. Na walezi wetu ni hawa mashekhe, alhamdulillah. Mimi huwa namuita Sheikh Jongo babu yangu kwa sababu katika harakati za jiji la Dar es Salaam waliamua kunikabidhi mtoto wa Kindengereko, alhamdulillah. Kwa hiyo tukikutana Manyema pale anaambia, wewe muhehe mla mbwa wewe, ushaingia Dar es Salaam mpaka vyumbani. Umeona, mimi nasema naam. Hii yote ni kadra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nataka niseme kitu kimoja kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yamezungumzwa mengi, nimemsikiliza shekhe wangu wa kwanza hapa katoa vitu si vya kawaida, na mwingine pale kazungumza maneno mazito. Tumekuja kwa babu yangu hapa, insha Allah, Allah amfanyie na ampe nguvu katika dini. Hotuba zake zimekuwa siku zote za kujenga watu warejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tunasoma huko, lakini lengo ni kuufikisha Uislamu mbele. Harakati zenu mlizozifanya ndizo zilizotufanya na sisi tuupende Uislamu. Mimi ni mwenyeji wa Iringa, nimezaliwa katika Ukristo, nimelelewa katika Ukristo, nimesoma katika Ukristo, elimu zangu zote mpaka chuo, na mwisho nikachaguliwa kuwa mchungaji wa makanisa ya Lutheran Church. Nilikuwa nikiongoza zaidi ya makanisa 48, lakini nilivyoacha nikapokelewa na shekhe moja marhum Sheikh Harith bin Khalif ambaye alikuwa ni mufti wa Zanzibar. Nimesoma kwake na akanipeleka mpaka nje na nikuja hapa, na sasa tunafanya kazi ya dawa. Lakini maulidi yetu ina kauli mbiu ya kwamba maulidi na maendeleo. Allah Waislamu wa Tanzania amewapa, wallahi amewapatia matajiri wengi Waislamu, mali zote, magari yote yanayopita ni ya Waislamu, matenki ya mafuta yameandikwa mashallah, tawakkal ala Allah, hey, majina yote ya Mungu yako kwenye magari, umenielewa sijui. Lakini ukijiuliza kwa nini hatupigi hatua, ni kwamba kuna kitu kiko katika nafsi zetu, hatupendi maendeleo yetu. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisimama katika msikiti wa Madina, kwa mjibu wa mashekhe hawa tukiwasikiliza, akasema istahayu minallahi haqqal hayai. Faqala sahaba ya Rasulullah nahnu nastahayu walhamdulillahi rabbil alamin. Waqala almustafa sallallahu alayhi wasallam laysa dhaka alhayau falyahfadhu rasi wa ma waa, alhayau falyahfadhu albatin wa ma waa, hadha huwa haya. Nikikosea mniwie radhi mashekhe wangu.
Tunanukuu kutoka kwenye kauli zenu, si hatujazoea Kiarabu, tumezoea tu kupiga kwaya basi. Kinaambia kuimba kwaya hapa, unaweza ukaniambia labda kiama kinataka kusimama, lakini ndio fani yetu tuliyotoka nayo. Kiarabu sisi tofauti kabisa. Mtume aliwaambia masahaba, hebu kuweni na aibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba walimwambia, ya Rasulullah, sisi tuna aibu na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mtume akasema, aibu nayokusudia sio hiyo, aibu nayokusudia muwe nayo ni kuhifadhi kichwa na vilivyobebwa na kichwa, macho, domo wako, akili yako, ufikirie namna ya kuweza kuilinda dini yako kutumia hicho kichwa chako. Na aibu ingine ni kuhifadhi tumbo na vilivyobebwa na tumbo. Uangalie unachokula ni halali, unaishije, unajiwekeje katika mipaka ya Allah. Wewe ndio utakuwa una aibu. Mungu ametupa mali, lakini hatuzitumii katika njia ya dini. Hata tukitaka kuchimba kisima hapa kinaweza kikachangishwa mwaka mzima, lakini Mungu ametupa bahari hapa, tunatoa samaki, na ukienda sokoni unaambiwa changu huyu bwana bila 28,000 humli, bila 40,000 humli. Utadhani pengine wewe wale samaki wakiumwa unawapelekea dawa. Inna ni'matallahi la adu, neema zote za Mungu zina maadui. Tumeelewana vizuri? Hata wale samaki wale hawana kosa lolote, lakini tayari Mungu amewawekea maadui wao, na maadui wenyewe ndio sisi. Ukimnasa tu paa kaje nchi kavu, ndio kama kabisa akienda Sheikh Jongo hapa anaweza kuuziwa laki, wanajua ana hela, kumbe maskini imamu tu. Mungu amempa elimu, basi wanajua pesa anazo. Sasa na sisi tujaribu kuwa na huruma juu ya dini yetu. Wenzetu wasiokuwa Waislamu wanafanya mambo makubwa katika nchi hii, wana mahospitali, wana mavyuo, wana nini, lakini nini kidogo tu akisimama mtu pale kanisani, mimi nilikuwa nikisimama tu nikisema tu toa ndugu, toa ndugu ulicho nacho, Mungu anakuona mpaka fukoni mwako. Milioni 50 zinakuja, milioni 60 zinakuja hapa. Na hiyo sio hela ya kanisa, ni mswaki wa mchungaji anayewasamehe watu madhambi yao. Ndio unakuta wenzetu wanatembea magari ya milioni 400, milioni 500. Umeona? We muumini ukitaka gari unaambia piga magoti tukuombee, lakini yeye akitaka gari mnampelekea hela. Sisi tukiambiwa tutoe, wallahi katika dini na hela tunazo. Mungu anasema ndani ya Qur'ani, hii mikono itazungumza siku ya Kiyama. Yauma nakhatimu ala afwahihim watukallimuna aydihim watashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Mimi wanasema Mungu ameona mbali, hii mikono ya Waislamu huwa inazungumza hapa hapa duniani. Yaani akitia mkono mfukoni kwa ajili ya kutoa tu, mkono unamwambia 10,000 achana nayo, 5,000 achana nayo, 20,000 achana nayo. Ehe, hii ndio 50,000 iliyobaki kwenye juisi, tena anaificha alafu anaitumbukiza kwenye kapu. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Sasa yara si kulipa, yara ni kuona. Mungu atakiona kile ulichokitoa, lakini atakuuliza ulikuwa na 200,000, mimi wakunipa 200? Nakupa pumzi bule, nakupa afya bule, nakupa chochote bule. Mimi kweli najengewa chuo cha watu wajue dini yangu, unaweza kunipa 200 mimi? Ndio hao watakuja waambiwa khudhuhu faghulluhu thumma aljahimu salluhu, mlicheza na dini ya Allah. Sasa mimi nakuombeni tumuunge shekhe wetu wa wilaya na tuunge maneno ya Shekhe Jongo na kamati yake na ala alama hapa sharifu wetu mashallah na wengine, kwa ile kauli yao mbiu ya maulidi na maendeleo. Tuseme inshallah. Allah anasema ndani ya Qur'ani, walaqad ataina sab'atun min almathani walqur'ani alazim, tumeteremsha aya 7 ndani ya Qur'an Zenye kurejewa mara kwa mara. Nyi mashehe, si wengine hatujui. Tumetoka Iringa huko zamani tulikuwa tunakula mbwa sisi. Mungu ametutakasa, ametutia katika dini, hatuli tena. Baada ya kuiona ile haki hatuli tena. Na si kwetu si wafupi wafupi hivi hivi. Ukimwona Mkinga Mhehe kawa mrefu kachanganya damu. Umenielewa sijui eh? Na tumesoma soma vitabu tunaambiwa sisi watu wafupi tutachelewa kwenda peponi. Wanaingia warefu kwanza, wafupi wanaambiwa wasubiri. Hekima yake nini Mungu? Maana yake kwamba wakishaingia wale warefu atugeukie na si wafupi, aseme na nyinyi sasa hebu refukeni kidogo muwe kama baba yenu Adam, ili msichekane tena kule peponi, kwenda kuinamiana, he, na wewe umeingia peponi, kwani pepo yako? Mtume anasema annasu sawasia, watu wote watakuwa sawasawa hiyo siku. Usije ukanambia Luvanda ulikuwa mfupi duniani. Hapa tuko sawasawa, tumeelewana vizuri. Sasa Mtume Mwenyezi Mungu anasema tumeteremsha aya 7 ndani ya Qur'ani zenye kurejewa mara kwa mara, na hizo aya 7 ni Suratul Fatiha yenye baraka nzito na maneno mazito. Huswali swala 5 ila umeisoma mara 17. Ukiomba dua utaambiwa Fatiha, tukianza hiki unaambiwa Fatiha. Hata Yesu mwenyewe alijiwa na kipofu akaambia, Bwana naomba unitizame mimi sioni macho. Alimuuliza, kwani wewe upofu wako ulizaliwa nao au ukubwani? Akaambia, mwanzo nilikuwa naona. Ukiangalia Marko 7:34, Yesu aliinua kichwa juu mbinguni akapiga kelele akasema Fatiha. Tena imeandikwa hivi hivi Fatiha, maana yake fungua macho yakafanyeje? Kwa baraka ya Suratul Fatiha. Mimi naomba kwa niaba ya wazee wangu, mashehe wangu, naomba nipate watu 7 wale ambao watakaoguswa bega na malaika wakaambiwa alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun. Naomba watu 7 Allah aliyowajalia. Wallahi tumuunge mkono shekhe wa wilaya. Una 100,000, una 20,000, una 10,000, naomba nipate watu 7 tu. Hawa watuanzie jambo siku hii ya leo, na Mungu awaangalie kwa jicho la huruma. Takbir. Mungu awaangalie kwa jicho la huruma, awafungulie maisha yao, awatengenezee njia zao, awastiri wao na familia zao, atie nuru katika majumba yao. Naomba watu 7 inshallah tufungue neno maulidi na maendeleo. Shekhe hapa ameanza takbir, Sharifu hapa naye kaunga mkono, tuseme la ilaha illa. Wewe ukiona unazo na huji hapa, angalia nyuma kakusimamia nani? Jibu utapata sheitani kakusimamia. Wallahi nakwambia Mungu huwa hakosei. Ndio maana nikasema naomba watu 7 Allah awaangalie kwa jicho la huruma. Jazakumullah khair. Ndugu yangu hapa amekuja, na ndugu yangu hapa amekuja, na shekhe hapa amekuja. Allah awafungulie kila la khair. Na ndugu yangu hapa amekuja, na shekhe hapa alhamdulillah ameleta kitu kizito mpaka nashindwa kukishika. Umeona bana? Naam. Na ndugu yangu hapa amekuja, tuje. Una 10,000, una 5,000, tuanze ili darsa la kumuunga mkono shekhe wa wilaya ili tuweze kufikia pale tunapokwenda inshallah biidhnillahi taala. Naam kaka, nimekuona. Mungu akufungulie kheri hapa duniani na kesho akhera. Ndugu yangu pia nimekuona, Allah akuangalie kwa jicho la huruma hapa duniani na kesho akhera inshallah. Naomba tuje. Wallahi kina mama, tumeni watoto, nyi mnazo sana, harusi zenu zote mnaziangalia nyie, muona vijeredi mnapika nyie, vitumbua nyie, kila kitu kupamba maharusi nyie. Toeni kwa ajili ya Mungu na Mungu naye atakufungulieni kheri hapa duniani. Naomba mwenye shilingi 5,000, naomba mwenye shilingi 2,000, na wewe husika uingie kwenye dua hii watakayokuombea mashekhe hapa siku hii ya leo, na wewe upate baraka inshallah. Tuna watu wazito wako hapa, wakiinua mikono yao Mungu anatukubali. Dua zingine hazifikagi mbali wallahi.
Unaweza ukaenda kwa shekhe, niombee dua, wallahi akakwambia tusome Suratul Fatiha, kula a'udhu birabbil falaq, kula a'udhu birabbin nasi, kula a'udhu kul huwallahu. Ukazisoma hizo na alam nashraha, ukampa shekhe hata 50,000 ya soda. Ukitoka nje tu unaanza kusema shehe leo kanipiga maskini mie. Sura zote alizosoma nazijua, lakini ndio nimempa 50 zote hizi kaondoka nazo. Umeona? Sasa dua hiyo haiwezi kufika mbali mpaka wewe mwenyewe uweze kuitwaharisha ile dua inshallah. Naomba mwenye 2000, mwenye 1000, najua tumekuja ghafla, lakini tunafungua hii milango ili mradi tufikie lengo la maulidi na maendeleo yake inshallah, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Nipe 1000 yako. Usiende kununulia sigara alafu kanunua na kiberiti ukageuza pua yako kizozi ya Land Rover mbovu. Unajifunza kwenda motoni hapa hapa duniani. Umeona bwana, Mungu angejua kuna kuvuta sigara angekuwekea kizozi hata kichwani huko. Umeona bwana, ili uweze kuvuta vizuri. Naomba mwenye 1000, mwenye 2000, mwenye 3000 tuje hapa inshallah tuweze kupata moja katika vitu ambavyo tunategemea kuvifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi nakwambieni, na aliyoyasema Shekhe Jongo haya, wallahi kwamba msikubali vijana kutumika. Nchi hii imetoka mbali, wazee wameitoa mbali, miaka 60 nchi hii. Leo tuna malami, tuna mabarabara. Asikudanganye mtu kwamba tunataka Tanganyika yetu. Huyu anayesema Tanganyika haijui. Sisi tunajua Tanganyika watu walikuwa wanapanga foleni sukari kwa mawe, sabuni kukitwa nayo inaitwa Rexona, unakamatwa mpaka ukachukue kibali kwa mwenyekiti wa kijiji ndio ukanunue sabuni ya kuogea. Hiyo ndio Tanganyika wanaotaka turudi huko nyuma, turudi tulikokuwa zamani. Huko tushapita. Sasa hivi Tanzania ni Ulaya kabisa. Magari yote ukiangalia hapo mashallah yamependeza, mashehe wananesa tuna mashimo yao. Umenielewa bwana? Mambo yote yamekaa vibaya, mvua zinapitia tu, lakini tusikubali kutumika. Wakikwambia mtu tuandamane, mwambie nina maandamano ya kutafuta hela. Mke wangu sasa hivi hana nguo, hana chakula, na kwenda kutafuta riziki kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mama huyu wallahi, Mungu amstiri rais wetu, anavumilia mengi. Ukiingia kwenye media kama anavyosema mzee Jongo, watu wanasema mpaka matusi ya nguoni, yeye kakaa chini tu, anaingia mikataba na mataifa na watu mbali, wala hawajibu chochote wenyewe mpaka wamepewa sasa, wanaona kwamba tunamalizika. Mimi nasema tuombe dua, Mungu atustiri na nchi yetu hii, ili tuweze kusimama kwa umoja tuliokuwa nao na viongozi wetu na mashehe wetu. Tuzidishe sana kuomba amani. Hakuna yoyote bila kama amani hakuna, wallahi hakuna. Mimi nilikwenda sehemu moja Kongo inaitwa Kiliba, kutoka Uvira kama unakwenda Kamanyola. Shekhe, tumefanya muhadhara Shekhe Jongo, wallahi siku ya pili waasi wamevamia ule mji, waliua watu 350 mchana mchana. Sisi tukasema turudi Tanzania. Mkuu wa majeshi anasema muhadhara upo na hayo maiti tunabeba tunatumbukiza shimo moja hapo, nyinyi endeleeni kuhubiri. Mimi sikuenda uwanjani. Mama mmoja kabeba mbwa anakimbia, pana boda ya Burundi karibu pale, anakimbia. Watu wanaambia be, umebeba mbwa? Akasema hapana, huyu mwanangu Katarina. Ambia hapana, hiyo ni mbwa. Kweli anaangalia ni mbwa. Mwanaye anamkuta kauliwa, kalala juu ya mwili wa baba yake, amepigwa risasi kwa kukosa nini? Amani. Sisi amani hii tunayo. Mungu atulindie na atuongozee, na mashehe tuzidishe dua sana kuomba. Hivi vitu vingine vingi hapa Tanzania huwa vinakufa kwa dua tu za mashehe. Wakiamwaga hawa mashehe, tukae hapa tuvute nyiradi hapa, ya Rabbana ya Rabbana waghfir lana zunubana wastur lana uyubana ya man yara wala yura. Wallahi Mungu anatusaidia sisi na anatupa tunachotaka. Turejee kwa ajili ya Allah na Mungu atufungulie kheri hapa duniani na kesho akhera inshallah. Shekhe wa wilaya, nadhani nimefanya hitimisho, Na mimi nikualikeni kwamba inshallah tulialikwa hapa na Masjidi Takwa hapa na shekhe wa wilaya anajua, siku ya Jumatatu tutakuwa na kongamano la siku hizi tatu kwa ajili ya kuhimiza amani pamoja na kuwatengenezea Waislamu tujue akhera yetu. Litafanyika Masjidi Takwa hapo kuanzia saa 9 mpaka saa 12 katika kuukaribisha na kuadhimisha huu mwezi, mwaka wetu mpya wa mwezi huu wa Kiislamu inshallah. Na kualikeni kwa niaba ya wenzangu akina mama na kina baba, jitokezeni msikilize namna tulivyoweza kujipanga na kuhakikisha kwamba tunabadilika, tunatoka mwaka mwingine tunaingia mwaka mwingine. Mungu atusamee madhambi ya mwaka uliopita na atupe kheri nyingi katika mwaka huu tuliokuwa nao inshallah. Mtakuja inshallah na kukaribisheni sana akina mama na kina baba, tuje katika huo kongamano litakalofanywa msikiti wa Takwa siku ya Jumatatu, Jumanne na Jumatano. Lengo kubwa ni kuzungumzia amani na utulivu wa nchi yetu hii na namna wazee wetu walivyoasisi misingi ya amani mpaka wengine tunao hapa mbele tunajivunia uwepo wao na dua zao. Basi na sisi vijana tutulie inshallah kwa ajili ya Allah, na Mungu ajalie kheri tuweze kupata maneno makubwa hayo. Allahu akbar. Jamani, hii ya Sheikh Mie, umeona? Ehe, Allahu akbar. Alhamdulillah, hii ndio pwani hii bwana. Subhanaka Allahumma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Siji tumeerana vijana, tuzidishe ibada, tuje kwenye muhadhara. Wallahi hawa wazee wetu wana siri kubwa. Hao wameishi kwa nyiradi na dua. Wameishi kwa nini? Kwa nyiradi na dua mpaka tumefika hapa. Sisi hizi media zinatuchanganya. Leo kijana akifanya nyiradi barabarani utasikia hawa wazee wa msikiti wabaya bwana, washampiga huyu, sasa hivi anaosha vyoo vya msikiti tu basi, hana lolote, wanataka ashinde kwenye kijiweni. Lakini kijana akiharibikiwa ndio anaitwa msanii wa mji. Inna lillahi. Kavalia suruali hapa katikati ya makalio, kiatu kapiga namba 12 na anavaa namba 6, akitembea mpaka anachoka ile miguu, anahoya namna hii, maana viatu vizito kuliko miguu yake. Huyo ndio naambiwa msanii wa mji. Na akipita basi hamuombi Mungu amnusuru na balaa, anapita vitu vya ajabu, amekazana tu, yo yo, mimi chizi, akili zangu fyatu, natereza kama chatu, naluka kama ninja. Wenzio anaambia kamua baba, akamue nini? Kaharibikiwa huyu. Fanya nyiradi, turejee kwa Allah, tutunze hazina ya wazee wetu. Wametuachia vitabu na dua. Leo dua tunadharau, nyiradi tunadharau, ndio tunahifadhi vitu vya ajabu hivi. Wallahi, Mungu atunusuru hapa duniani na kesho akhir. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, samahani nimechukua muda wako. Alhamdulillah. Baba mkwe. Shukran, shukran, alhamdulillah. Sheikh, asante.
Naam,
Asante. Allah.
tulisema tunao masharifu hapa inshallah, waje watufanyie dua ili watu wazima waondoke inshallah.
Asante. Asante.
Mmoja wapo yote aje hapa, Said Abul Hasan.
Maalim Kais TV ni channel inayokuletea mafunzo na mambo mbalimbali yanayohusu Uislamu. Itakufunza mahali mema katika jamii, kinachotakiwa kufanya. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment ili uweze kunufaika na kila kitu.